Spotlight.
Tuko na HARMORAPA, professional designer. Inakuwaje mzee?
Yo, yo, yeah, you see, I'm a professional designer in this world right now without anyone, you see, from down to up. So you got you, of course I got you. Yo.
Ulikuwa kuna bingwa na umeingilia katikati kabisa, katikati mwa mchezo, na mwisho wa siku naweza kusema bahati nzuri au bahati mbaya umetoka. Lakini mule ndani uliingia kama vile kushawishi watu endelee kutazama Bingwa. Kwa mara ya pili pia unarudi kwenye Bingwa. Season 1 ulikuwepo, season 2 umerudi katikati. Hii ina maana gani kwako?
Ah, okay, hiyo ina maana kwamba mimi ni bingwa always, yani daily mimi ni bingwa, so ndo maana nilirudi tena bingwa. Kwa hiyo kwa kubelieve kama mimi ni bingwa, yani hiyo ndo definition of bingwa, kwamba mimi ni bingwa, tabaki kuwa bingwa siku zote, yani leo na kesho na mpaka hata milele, mpaka kwa sababu bingwa imekuwa ni kitu fulani ambacho mimi binafsi nashukuru kwa sababu bingwa ni platform kama platform nyingine, ni sehemu ya fursa, sehemu ambayo inatoa ajira kwa vijana, kwa sababu I mean today mtu kapatikana ambao na imani toka azaliwe hajawahi kumiliki milioni 10 ya pamoja. Ovyo ovyo alikuwa na gari lakini leo kamiliki milioni 10 ya pamoja, akamiliki na gari. So kwa hiyo tayari shamvusha maisha fulani kutoka maisha fulani kwenda maisha mengine. Kwa hiyo ni fursa kama fursa nyingine, na ni kitu ambacho mimi nashukuru kwamba hicho kwamba ni kitu endelevu. Tulianza na sisi season 1, hii hapa imekuwa season 2, of course itakuja hadi season 3. Kwa hiyo ni kitu endelevu. Kwa hiyo ile inanipa so proud kwa kuona kwamba kitu kinakuwa endelevu, sio kwamba ile tulikuwa season 1 hivyo, yani umeelewa eh? Yes.
Sawa. Umekuwa kama nilivyokuambia, ulikuwa kwenye Bingwa na mshindi. Wakati unaingia kwenye Bingwa ulimjua kabisa kama ni atakuwa ni Tana, au wakati unaingia ulikuwa washindi wako mwenyewe unamjua kichwani?
Mshindi hawezi kumjua kwa sababu ile ni shindano ambalo zinategemea vitu vingi sana. Kuna kupigiwa kura nje, kuna activities za ndani, kuna kura za Anko Bingwa mjengoni. So kwa hiyo huwezi kumtabiri mshindi kabla ya kufika siku ya finali. Yaani siku ya finali ndio unamjua mshindi wako ni yupi au mshindi ni nani, kutokana na kwa sababu kwanza wanakaa siku nyingi, takriban miezi mitatu, umeelewa? Takriban miezi mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu yote kila siku kutakuwa na activities tofauti tofauti na mambo mengi ya kufanya, challenge za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unajitengenezea zile, yani zile max zile na point na hivyo za kukufanya kuja kuwa bingwa siku ya finali kama hii. Kwa hiyo na hata yule ambaye anafika siku kama hii ya leo ya finali, na maana pia ni bingwa, ila tu kwamba kwa sababu siku zote bingwa inasema mshindi ni huyu mmoja. Kwa hatuwezi kuwa 10 wala hatuwezi kuwa 5, hata kama tunafika top 5, top 10, lakini mshindi anabidi apatikane mmoja, na katika kupiga kura ina maana kuna mmoja atazidi kura, si unajua zile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo so vya kulivinini sana kwamba kutabiri havitabiriki, kwa sababu ukisema vinatabirika, mimi nisingeweza kumweka mshindi yule kwamba eti ndo anaweza akamshindi. Mimi nilijua kabisa mshindi ni mwanangu, ndugu yangu, mkali wenu, nishamaliza hivyo.
Tumalize na hili mzee, style uliyovaa leo inaitwaje?
I style from New York kwa sababu
Sababu naona umevaa mask afu juu umevaa kofia.
sasa mimi si mnyama baba always, yani mi professional designer, so I'm to design mwenyewe himself because you know I'm a OG. Yo hivyo pull up. Kwa hiyo mshindi ni Tana, imeeleweka. So kwa hiyo mwakani season 3 tunakata rufaa tunaingia tena, kwa sababu mwaka huu mkali kashinda kuchukua na mimi nitegemea nachukua. Kwa hiyo mwakani nakata rufaa naingia tena mbio.
Spotlight.